Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kubwa inayosema Majaliwa alaani walioua watafiti, afichua kazi waliotumwa kuifanya Dodoma, polisi yaonya wanaojichukulia sheria mkononi, serikali kusomesha watoto wa marehemu. Habari nyingine, Kabila asifu mabadiliko bandarini Dar, aahidi kuongeza kasi ya DRC kuitumia. Magufuli asema mambo ya ovyo hayatajirudia. 21 wafa kwa ugonjwa wa ajabu Ngorongoro. Gazeti la Mtanzania lina habari kubwa anasema mapya kijiji cha mauaji, mfanyabiashara adaiwa kuwa chanzo cha vifo vya watafiti Mvumi. Na habari nyingine anasema Kabila atoa matumaini bandari Dar, na bodi ya wadhamini CUF ya pasuka vipande viwili. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, Rais Magufuli, meli 60 zilipotea bandarini Dar, asema uozo huo na mwingine katu hautajirudia. Neema kubwa yaishukia Tanzania, ujio wa Bombardier mambo si shwari Fastjet. Na habari nyingine anasema bodi CUF kikao cha Zanzibar ni cha harusi, Mbowe atakiwa kuacha upambe wa ushenga. Na katika gazeti la Jambo Leo, siasa, Lipumba na Maalim wagawana akaunti, moja iko Zanzibar nyingine bara, Chadema ya onywa kuingilia CUF. Na habari katika picha ni Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila akikata utepe wakati wa kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa jengo la ghorofa 35 la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA Dar es Salaam jana, na anayeshuhudia ni Rais John Magufuli. Maiti adaiwa kupiga chafya azua kizaazaa. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira, mgogoro wazidi kuibomoa CUF, bodi ya wadhamini nao wagawanyika makundi mawili bara Zanzibar, wajumbe wanaotoka bara wasisitiza kumtambua Profesa Lipumba. Na Rais Magufuli Kabila kuendeleza ushirikiano. Bei ya mafuta nchini yapungua, asilimia 25 watu wazima wana msongo wa mawazo. Dar yaongoza, Tanga yafuata. Mbunge Kubenea ashtakiwa kortini. Gazeti la Tanzania Daima, JK amkimbiza Rais Kabila, Rais Magufuli amrejesha. Na habari nyingine inasema Rungwe, Lipumba usiogope uraiani. Foleni huleta shinikizo la damu na kisukari. Usajili wa tesa ndege za Magufuli. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein atoa agizo la siku 60 ni katika ujenzi ofisi ya zimamoto uwanja wa ndege Zanzibar. Cuba yaahidi kuiongezea nafasi za masomo Zanzibar. JPM watendaji walikongoa TPA. Phils yawasilisha michoro ya darajani corridor. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema DRC katika ushirikiano wa kibiashara, na habari nyingine inasema mawaziri watatu kutoka nchi za SADC kwenda Kongo kutathmini hali ilivyo. Makamu wa rais, waziri mkuu walaani mauaji ya watafiti yaliyotokea kijiji cha Iringa Mvumi. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema mechi ya kirafiki kati ya Taifa Stars na Ethiopia yafutwa, Ndanda yaifunga Toto Africans, mashabiki wa mjia juu kocha. Na kanda ya tano mpira wa kikapu, timu za Tanzania zashindwa kung'ara. ISM Moshi ya ng'ara katika mchuano wa vijana wa tennis. Gazeti la Zanzibar Leo, kivumbi yazidi kuchemsha, chwaka ya itafuna miembeni, ni katika ligi kuu ya Zanzibar. Riadha ya KMKM Oktoba 29, DC yazindua ligi za vijana magharibi B. Yanga yataka kuhamia Zenji. Gazeti la Tanzania Daima, Yanga kuhamia Amani Zanzibar, Simba yafikiria Moro, Tanga ama Dodoma. Nape aziita mezani, Kaijage kumwaga manyanga Toto Africa. Gazeti la Majira, Toto yamtaka kocha kuachia ngazi, Yanga yataka michezo yake kuchezewa Zanzibar. Gazeti la Jambo Leo, Yanga yaiweka mtegoni TFF, yataka mechi zao zichezwe Unguja. Tambwe aweka wazi alivyofunga bao la utata. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, Simba Yanga kitanzini, Msimbazi kupasua jipu leo, Jangwani kutimkia.
Amaan Zanzibar, na Song akata kauli. Tukiangalia gazeti la Mtanzania, Yanga ya banwa kwenda Zenji, kocha Toto Africans abwaga manyanga. Na katika gazeti la Habari Leo, Yanga yakimbilia Zanzibar, kocha Toto aachia ngazi, Miss Tanzania kufanyika Mwanza. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema Kichuya apewa gari Simba, Hans Poppe anunua mengine ya kikosi kizima, akumbusha bao lingine la Tambwe la mkono. Tambwe Simba mnisamehe, Pluijm aibuka na kulichambua bao la Kichuya. Mrisho Ngassa awapiga dongo Simba Yanga. Na habari nyingine anasema Yanga Sports Club yaomba kuhamia Zanzibar, Chelsea yamruhusu Fabregas kutimka. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Atletico kwa sasa wanatisha, Mourinho ampeleka Herrera Hispania na Zidane tupo kwenye kipindi kigumu. Tukimaliza na gazeti la Dimba, Yanga yafanya maamuzi magumu, Herrera awaasa wenzake Man United. Simba hiyo Azam Complex, Yanga yakimbilia Polisi. Nape alegeza masharti, Pluijm atoa ya moyoni. Piga ua, Mourinho lazima abebe mtu Genk. He, Kichuya kumbe anafunga sana mabao ya kona. Mavugo Yondani nusra anitoe roho. Gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma, habari kuu anasema tuwe makini. Herrera awaasa wenzake kurudi kwa nguvu baada ya mechi za kimataifa. Hiki kitoto cha miaka 13 kina balaa, ni habari katika picha hapa ambayo inamuonyesha Karamoko Dembele. Na Fury kigeugeu atengua uamuzi wake wa kustaafu. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.